Sijui kama kuna ndoa saizi zimevunjika.
Jueni.
Mi nina wasiwasi.
Ndoa za nini?
Sijui kama ndoa zote saizi bado ziko intact.
Ndoa za nini?
Sijui kama mahusiano bado yako sawa.
Why? Ndoa ya?
Who knew WhatsApp was such an important thing in our lives?
Sasa itavunja ndoa?
Atea unajibu, unaandika message hazipokelewi, unaandika message haziendi, haujibiwi, unashangaa what is happening. Atea ile panic ilikuwa jana. Ile panic ilikuwa jana kwa huu ulimwengu baada ya WhatsApp kugo under.
Yeah.
Kabla watu wajue what the problem is.
Umeumia.
Can you imagine dada Jamila Mohamed?
Eh?
Jamila Mohamed akinipigia kuniuliza, "Dada, WhatsApp yako inafanya?"
WhatsApp ilikuwa inafanya tu chini ya maji. Anyway, jana watu ndio wametambua kwamba social media ni very important. Instagram kaput, Facebook kaput, WhatsApp kaput.
We! We!
Mliingia huko mkivivi mchezo ehe. Huwa mnajifanya saa zingine mko WhatsApp hamtaki mjulikane, mna blue tick watu.
Ati mna blue tick watu.
Bas.
Anyway, it was such a big lesson. It was such a big lesson kwamba social media has become part and parcel of us. Kwamba maisha yetu sasa hivi, whether you like it or not, yanakontroliwa na mitandao ya kijamii.
Mtandao. Mtandao.
Kwa kiasi kikubwa sana, kwa kiasi kikubwa sana, yani asilimia 95 kuendelea, whether you like it or not, maisha yetu ya sasa hivi yanaongozwa peupe na mitandao ya kijamii.
Kila mtu alikuwa na wasiwasi mpaka unashindwa, kwani kabla WhatsApp ikuje mlikuwa wapi?
What? Ah, that's when you realize things change.
Kabla Instagram ikuje mulikuwa wapi? Kabla Facebook, where were you?
We.
So hizi vitu msipuuze. Kama ulikuwa unatuma SMS once in a while, zoea hata SMS.
We. Ah, jana ilikuwa mbaya.
Walisema nini ni ya msimu?
We. Eh?
Yeah.
Maembe ni ya msimu, nazi ipo kila siku.
Ushasema. Kweli.
Kumbuka embe ni la msimu. Kwa hiyo jamani, tusikatae mambo yetu ya messages na kupiga simu. So watu walirudi kwa kuandikiana messages na kupiga simu.
Well,
Simu nyingi za kwanza zilikuwa WhatsApp yako inafanya, Facebook yako inafanya, Instagram yako inafanya.
SMS. SMS ndio zili. We, fanya hivi, naona kama WhatsApp yangu iko na shida.
Atea, mtu ana uninstall kwa simu yake, alafu ana install tena, ana uninstall kwa simu yake, alafu tena ana install upya.
Kuna watu wamedelete wengi,
Kununua data.
Ah.
wametoka wakidhani ni mbaya. Anyway, tuko sawa sasa.
Watu aya, wengine kama sisi tunashindwa, kwani bundles zimefanyikaje? Si nilikuwa na bundles zangu na huwa nimesubscribe za mwezi mzima, mbona siendi online?
Unanunua tena.
Anyway, that's a good one.
Kwa hivyo anyway, jana tu zilikuwa chini, so we are back, don't worry.
That's a good one.
Si wewe simu yako iko na shida, ndio maisha.
Na.